Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo nawaletea dua aliyoiomba Nabiullahi Yusuf alayhi salam baada ya kutumbukizwa kisimani na ndugu zake na jamaa zake. Nabiullahi Yusuf wakati anaingia mle, basi alifundishwa dua na Jibrilu alayhi salam. Na dua hii ndugu yangu ninakuletea wewe leo, ichukue, kamate dua hii, nenda kahifadhi dua hii, nenda kailinde dua hii, iweke kichwani mwako. Bimaana unapokuwa katika majanga mazito, unapokuwa katika mambo ambayo kwamba amekushika shingoni hapa, unapokuwa katika janga ambalo kwamba hili ni zito kabisa, basi nenda kamwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii. Nenda kamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii. Ni muhimu sana kuikamata na kuishika na uende ukaifanyie kazi. Inawezekana leo ukadharau ukaona labda hii ni ya kawaida. Wewe ni binadamu, huwezi jua la mbele, huwezi jua pengine utapita katika wakati gani mgumu, katika kipindi gani kigumu. Basi utaikumbuka hii dua na utaifanya inshallah. Mwenyezi Mungu atakutosha katika yale ambayo kwamba wewe uliokuwa nayo, kama Nabiullahi Yusuf alipoondoshwa. Idh qala Yusuf al-abihi ya abat inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamar ra'aytuhum li sajidin. Yusufu aliona katika ndoto nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Babake alimwambia, ya bunayya la takhsus ru'yaka ala ikhwati fayakidu laka kaida innal insanu inna shaytana al-insanu aduwwun mubin. Yusufu alimwambia baba yake alimwambia kwamba mwanangu, usiwasimulie hiyo ndoto ndugu zako, watakufanyia vitimbwi na husda. Hakika shaitani kwa wanadamu ni adui aliye waziwazi. Ndugu zake walipata zile habari, wakaona huyu atakuwa mtu mkubwa, huyu atakuwa kadha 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 kadha. Kwa hiyo wakaadhimia kumfanyia uadui, kumfanyia hasadi, kumwangamiza ndugu yao. Ndio wakaenda kumtia kwenye kisima kirefu. Dhumuni lao lilikuwa ni baba Nabii Yusuf alayhi salam afe. Dhumuni lao lilikuwa kwamba Nabii Yusuf alayhi salam apotee, ili macho ya baba yao, mapenzi ya baba yao yawaelekee wao badala ya Nabii Yusuf alayhi salam. Hasadi kitu kibaya sana. Ogopa sana husda. Ndio maana Mtume anasema iyyakum wal hasad, jihadharini na husda, fa innal hasada, kwa hakika ya husda, yakulu hasanati, inakula mema, kama taakulu nara alhatabi, kama moto unavyokula kuni. Ni mbaya sana husda. Kwa leo ninakuletea hii dua ndugu yangu katika imani, nenda kajikinge, nenda kaisome pindi unapoona kuna hasadi nyingi sana, pindi unapoona kuna fitna nyingi sana, pindi unapoona kuna jambo linaweza likakuangamiza, basi tena kasome dua hii biidhnillahi taala. Lakini kabla sijaleta dua hii, niwakumbushe wale ambao wanaopenda kujiunga katika dua yetu ile ya kufunga mwaka. Itakwenda kufanyika mwezi 24 katika mwezi huu wa Dhulhijja, bimaana itakuwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 20. Dua hii ndani yake itakuwa na kichinjo. Dua hii inabeba watu 50 tu. Akijiandikisha baba atabeba na familia, akijiandikisha mama atabeba na familia. Jiunge ndugu yangu katika dua hii upate dua ya kufunga mwaka na kukaribisha mwaka mwingine, kuomba kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atufungulie mambo yetu, atukutulie mambo yetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kichinjo hiki takifanya kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayependa kujiunga basi atatupigia au kutuma message katika namba 0788 90 51 51 au 0793 052 052. Twende sasa tukaisome hii dua inshallah, na nitairudia mara tatu, nitairudia mara tatu uweze kuchukua. Dua inaanza hivi: Allahumma mu'nisa kulla gharib wa ya sahiba kulla wahid wa ya marja kulla khaif wa ya kashifa kulla kurbi wa ya alima kulla najwa wa ya muntaha kulla shakwa wa ya hadira kulla mal'a ya hayyu ya qayyum as'aluka an tuqdhifa rijauka min qalbi hatta yakuna li hammu wala shughli ghayruka wa an taj'al li min amri farjan wa makhrajan innaka ala kulli shay'in qadir. Narudia tena mara pili dua hiyo. Narudia tena mara pili dua hiyo, nasema Allahumma mu'nisa kulla gharib wa ya sahiba kulla wahid wa ya malja kulla khaif wa ya kashifa kulla qurbi au qurba wa ya alima kulla najwa Wa ya muntaha kulla shakwa wa ya hadira kulla mal'a ya hayyu ya qayyum as'aluka an takdhifa rajauka min qalbi hatta yakunu li hammu wala shughli ghayruka wa in taj'al li min amri farjan wa makhrajan innaka ala kulli shay'in qadir. Nafikiri hapo utakuwa umeelewa na umefahamu vizuri sana. Nimeirudia mara mbili na nitairudia mara mwisho mara tatu ili uweze kuishika na uweze kuikamata biidhnillahi taala. Inasema Allahumma mu'nisa kulla gharib wa ya sahiba kulli wahid wa ya malja kulli khaif wa ya kashifa kulli qurba wa ya alima kulli najwa wa ya muntaha kulli shakwa wa ya hadira kulli mal'a ya hayyu ya qayyum as'aluka an takdhifa rajauka min qalbi hatta yakunu li hamu wala shughli ghayruka wa in taj'al li min amri farjan wa makhrajan innaka ala kulli shay'in qadir. Na la mwisho kabisa hapo ninakuongezea, ikiwezekana basi malizia na kusoma dua hii ya Nabiullahi Yunus alayhi salam. Baada ya kuhitimisha dua hiyo utasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Liseme na neno hilo. Kwa hiyo dua hii utaisoma wakati una dhiki, wakati una shida, wakati una jambo ambalo kwamba hili linaweza likakuangamiza, linaweza likakuharibia maisha yako, linaweza likakuharibia mambo yako, basi nenda kamwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii ambayo alisoma Nabiullahi Yusuf alayhi salam pindi alipoingizwa katika kisima kirefu, na dhumuni la ndugu yao ilikuwa ni kumpoteza, ilikuwa ni kumwangamiza, lakini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala Nabiullahi Yusuf alayhi salam, basi Mungu alimtoa katika dhiki, alimtoa katika shida biidhnillahi ta'ala. Inshallah tukutane katika darasa lijalo, kipindi kijacho, na usiache kusubscribe channel yetu hii ili upate faida mbalimbali kutokana na darasa na mada ambazo tunazileta, na vile vile usiache kulike katika darasa zetu hizi, aidha kucomment, sio mbaya katika hilo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.